Usikose tamasha, hususan sisi ambao ni Watanzania, watengeneza filamu ambao ni Watanzania.
Yeah.
Tamasha hili zipo filamu za Kitanzania ambazo zimeingia. Nadhani kwa mwaka huu tulipokea zaidi ya filamu 3,000 katika kipindi cha mwezi mmoja tu ambao tulifungua dirisha, na hizo filamu zimetoka katika zaidi ya nchi 100 duniani, mpaka nchi zote kubwa unazozifahamu wewe zinazotengeneza filamu walileta filamu zao kwetu. Na katika hizo filamu 3,000 tumefanikiwa kupitisha filamu 70 ambazo hizo ndo zitakuwa zinaingia kwenye kinyang'anyiro sasa cha kushindania tuzo. Na katika hizo filamu 70 za Watanzania pia zipo. Kwa hivyo waje wajitokeze kwa wingi wao waje kutazama hizo filamu. Lakini pia kubwa ni kwamba kwa mwaka huu, kwa kuzingatia kuongeza idadi ya Watanzania ambao wanashiriki, tuliweza kuanzisha category mahususi, tunasema People's Choice Award au chaguo la watu.
Chaguo la mtazamaji la watu.
Kwa hiyo katika hili chaguo la watu itahusisha vipengele vitatu ambavyo hivi vyote ni tamthilia, TV drama series in East Africa. Nchi zote za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki ndo zinashindana kwenye kinyang'anyiro hiki. Tunashukuru tulipokea mwitikio mkubwa sana wa tamthilia kutoka kwao, na tumeweza kupata tamthilia kutoka Tanzania hapa, kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Somalia.
Zinazopendwa na watu.
Zote zinazopendwa na watu. Na upigaji kura unaanza leo, kwa hivyo kwenye hii tutatoa tuzo tatu. Itatoka tuzo ya tamthilia bora Afrika Mashariki, itatoka tuzo ya mwigizaji bora kwenye tamthilia wa kiume Afrika Mashariki, pamoja na tuzo ya mwigizaji bora wa kike kwenye tamthilia kutoka Afrika Mashariki. Lakini lengine kubwa zaidi nadhani kwa kumalizia, kama nilivyosema, tuendelee kuwashukuru Azam Media Limited kwa kuwa wao ndio official media partner wetu, na wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana na sisi ya kuhakikisha kwamba jamii yote ya Watanzania na kote Azam ambapo
Inafika.
inafika wanaweza kupata updates za kuhusu tamasha. Siku ya uzinduzi tarehe 1 tutakuwa live sinema zetu, na pia siku ya award tutakuwa live huko sinema zetu. Tuna mjadala Difficult Dialogue ambayo mwaka huu tunaozungumzia kuhusu mahusiano kati ya Zanzibar pamoja na Oman, na Mungu akipenda nadhani pia tutaweza kuonyesha live. Lakini pia tuwashukuru sana ubalozi wa Umoja wa Ulaya ambao wao ni wafadhili wetu pia wanatudhamini, pamoja na Air Tanzania ambao wao ni official carrier, wanatusaidia sana katika kuwaleta hata wale majaji wetu na watu wengine ambao wanakuja kwenye tamasha.